Kikao cha mwisho cha mkutano baina ya aliyekuwa waziri wa elimu ya juu William Ruto na wadau wa mahakama ya kitaifa ya ICC kinaendelea hivi sasa, kwani mkutano huo ulioanza asubuhi leo hii ulitarajiwa kukamilika saa 1 jioni za Kenya. Kwa mujibu wa wakili wa Ruto Dr. Kithure Kindiki, kiongozi wa mashtaka Louis Moreno Ocampo hivi sasa anahudhuria kikao hicho, huku msururu wa mikutano hii ikitarajiwa kukamilika hapo kesho. Ruto leo hii alitarajiwa kutoa ujumbe rasmi mbele ya mahakama ya kitaifa ya ICC huko Hague kuhusiana na alivyohusishwa na ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007.
There were no issues. We have cleared.
Ruto ambaye tayari amekiri kukutana na kiongozi wa mashtaka Louis Moreno Ocampo amesema yaliyompeleka Hague ni azimio lake la kulainisha baadhi ya masuala yenye utata yanayomzingira yeye kama mmoja wa wale wanaohusishwa na ghasia hizo.
There were no issues. We have cleared the preliminary issues. We will be back here tomorrow to make the formal statement and proceed from there.
Hatua ya Ruto kujiwasilisha kwenye mahakama ya kitaifa ya ICC huko Hague inaendelea kutifua kivumbi katika ulingo wa kisiasa hapa nchini. Na japo ICC haijatangaza rasmi ni kina nani washukiwa wakuu waliochochea kwenye ghasia hizo za mwaka wa 2007, wapo wanaonekana kutoa kijasho chembamba kufuatia matukio hayo ya hivi karibuni.
Tuendelee kuombea kiongozi wetu William Samoei Ruto pahali amesafiri akaenda huko Netherlands, The Hague.
Wanasiasa kutoka eneo la Mlima Kenya wanasema watasimama kidete na naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na hata wataandamana na yeye hadi Hague iwapo atafika kutoa ushahidi wake.
Sisi kutoka mkoa wa Kati tumemuomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na mimi mwenyewe nitaandamana na yeye mpaka Hague, na sisi tuende tutoe msimamo yetu.
Na isitoshe kudai kuwa waliotoa ushahidi dhidi ya washukiwa wa vita vya uchaguzi sio wa kuaminika kamwe,
Na mnasikia wote walibebwa wakaenda wakapelekwa Tanzania na Kenya Human Rights Group. Wale mashahidi waliosemekana kwamba wamepelekwa Tanzania na shirika moja la serikali walifika Nairobi wiki jana, wakatueleza kwamba sisi tuliitwa na watu hili shirika.
na badala yake kusema kuwa wenye kuelekezewa kidole cha lawama ni wale walioitisha mgomo wa umma kama njia ya kususia matokeo ya uchaguzi wa mwaka wa 2007. Carol Nderi, KTN Leo.